E bwana, kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kinachozungumziwa sana ni ishu nzima ambayo inamhusu Diamond Chibude Chibudenga Simba kutoka mbuga Tandale. Design kama mashabiki wanachanganyikiwa kutokana na hizi picha mbalimbali ambazo Diamond anakuwa anaziposti kila itwao leo. Sasa kila picha ina maajabu yake na picha mbalimbali zinakuwa zinazungumziwa, kila mmoja anazungumzia kwa upande wake. Tukianza na picha ambayo aliposti juzi kati, siku kama 4 zilizopita, alikuwa ameposti picha fulani hivi ambayo inaonyesha yuko swimming pool, alafu kama ambavyo namuona yuko kifua wazi na machenicheni kama yote, alafu pale chini akaambatanisha na jina ambalo linasomeka kwamba Anibo Otero. Sasa ili jina sijui ndo jina la wimbo, sijui ndo nini, au sio?
Hata mimi nahisi hivyo itakuwa si ndio jina la wimbo kwa sababu hii ukija ukaangalia hivi kama vile mtu yupo location, umeona? Kwa sababu ukija ukaangalia kilemba ambacho amejifunga kichwani, afu kaangalia na picha zote ambazo anaendelea kuposti zinakuwa na kitu kile kile. Yaani kama vile hii ni mwendelezo wa ni hii itakuwa ni shooting fulani alikuwa anafanya location, umeona?
Mwendelezo.
Sasa hizi picha zinaleta gumzo mtandaoni, unaona? Watu wanakuwa wanatafasiri tofauti tofauti. Unajua bana Diamond bana alishawahi kusema kwamba unajua bana, ili watu wasikuchoke inabidi kila siku mtu wa matukio. Umeona? Sasa asipoposti Diamond anahisi kama watu watamsahau, umeona? Ndio maana ajitahidi leo anafanya kitu hiki, alafu na kesho tena anaendeleza kufanya kitu kingine ili watu wasimsahau kwamba Diamond, mbona siku hii Diamond ipo kimya sana.
Yeah. Sasa kitu ambacho leo tena kaweza kukiposti, unajua sijui huu ndo muonekano wake mpya, kwa sababu kila picha sasa hivi nakuwa naona anafunga kitambaa kichwani, eh?
Anajifunga,
Ya, anajifunga hapa nahisi yeye ndo anahisi kwamba anakaa vizuri zaidi, au sio?
Yeah.
Unajua kama msanii lazima uwe na yule Barak, yule nani Noel, Noel yule anazidi kufanya kazi yake kwa ufasaha zaidi, au sio?
Yake.
Anazidi kufanya kila siku kazi yake iwe au anamfanya Diamond anakuwa katika muonekano fulani hivi ambao ni amazing, tofauti tofauti, au sio? Sasa picha ambayo leo kaweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na imezua gumzo kwa kweli ni hizi picha mbili, ambapo ya kwanza ni hapo hivi kama ambavyo namuona, ameshikilia hiyo ni fimbo ya pool table, Ya, alafu jamaa fulani hivi unaona hapo Diamond amekata kweli yani, eh?
Pool table. Kajaa, yani,
Kuna yule Mnigeria mmoja hivi anasema kwamba Diamond bwana, unajua anazidi watu au anazidi wasanii wenzake vitu vingi sana.
Hadi
Hadi muonekano wake, muonekano wake unakuwa vizuri.
Alafu unajua kama hii kama itakuwa ni shooting ya video, kama itakuwa ipo location, basi hapa itakuwa ni kwa sababu hii picha zake zote zile ambazo anakuwa anaendelea kuposti, amejaa fulani hivi. Ukija kuangalia pale ile post ambayo aliposti siku 3 nyuma, yupo kwenye swimming pool, alafu amejaa kweli, mkono umejaa, kifua kimejaa vile, umeona? Alafu na sasa hivi tena anaonekana akajaa.
Wanasema hii karantini imemfanya jamaa aonekane katika muonekano ambao ni fresh zaidi. Sasa tuzungumzie hii picha. Unajua hii picha kwanza imeleta gumzo. Ukiangalia hapa, wale wadada wanasema wanapenda matango, au sio?
Yeah,
Sasa namuona hapa Lavalava ndo mtu wa kwanza ambaye alikuja kucomment na kusema kwamba yani hapo ndo umevaa sababu ya kucheza pool table. Da! Akaweka vimoji fulani vya kucheka. Diamond akaja akamjibu akamwambia kwamba haha, akaweka vimoji fulani vya kucheka alafu akasema kwamba mbona unaniandama sana jamani? Kwamba Lavalava mbona unaniandama sana? Na kweli ukiangalia huu muonekano kweli ni wa mtu ambaye anaenda kucheza, yani assume tu kama wewe, maybe upo nyumbani au uko sehemu fulani ya pool table, huu ndo muonekano wako wa kwenda kucheza kwa?
Watu lazima wakushangae kwanza. Sasa kama mtu anaingia kucheza pool table akiwa hivyo, mbona hatari sana yani.
Mbona ndio maana watu wanastukia na kusema kwamba inawezekana kuna project fulani hivi ambayo inakuja.
Project. Unajua Diamond bana, kwa sababu siku za nyuma alisema kwamba naomba Zuchu malizane na video zako, nataka nizungumze na wananchi wangu. Sasa naona ukija kuangalia sasa watu wasanii wengi wa WCB wanaanza kujiweka location, wapo wanaanza kuonyesha kwamba sisi wanataka kuachia vitu, umeona? Alafu na post nyingine aliposti akasema Lomjosi akacomment akasema ise hata wewe usubiri hata corona. Mbona uko faster sana hivyo? Maana yani kuna kitu anataka atoe kwa wananchi wake Diamond, unajua.
Kweli. Na huyu hapa naona shemeji yake ambaye ni mume wa Queen Darleen, yeye amekuja kusema kwamba mshikeni huyo, akaweka vimoji fulani vya kucheka kwamba Queen Darleen mshikeni huyo. Naona hapa Queen Darleen, nao Diamond mwenyewe akaja akamjibu kwa kuweka vimoji fulani vya kucheka kwamba Bwana, mtu ambaye yuko karibu naye basi amshike. Country Boy hapa naona ameweka vimoji fulani vya moto. Naona hapa watu ni wengi kwa kweli, au wengine wanasema mnyama Simba kama Simba, Chibu Dangote, sijui ni nini, malavulavu makopakopa kama yote, au sio? Diamond ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana mitandaoni. Diamond ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa mno na kila siku lazima afanye matukio mbalimbali kwa sababu anajua kuna watu nyuma ya pazia, kuna watu mgongoni mwake au watu nyuma yake wanamfuatilia mno, au sio?
Na wanajifunza kupitia yeye vitu vingi tofauti tofauti.
Wanajifunza kupitia yeye. Pia mashabiki wanataka kujua vitu mbalimbali kutoka kwa Diamond.
Unajua Diamond kawazoesha mashabiki zake. Huwa ni watu ambao ni msanii ambao kila mara anataka atoe muziki, umeona? Ni tofauti na mashabiki wa Alikiba. Yaani Ya, sio sana kwa sababu nahisi kwa sababu ya corona.
Sasa hivi kakaa sana yani.
Alafu na EP alikuwa anamalizana na EP ya Zuchu, ndio maana alikuwa ametulia kidogo. Ukiangalia ni kama miezi, ukija kuangalia Jeje ni una kama miezi mingapi?
Miwili hivi.
Miwili hivi inaelekea mitatu, unaona? Kwa sio sana, ukiangalia sio interview kubwa sana ukilinganisha na wasanii mashabiki wa Alikiba. Ushamzoea Alikiba anaweza katoa baada ya mwaka mmoja au akakaa au akatoa kwa mwaka akatoa mara mbili, umeona? Lakini Diamond ni msanii ambao kidogo mashabiki zake wameshamzoea kwamba huyu hapa ni baba tu bump, yani akitoa leo anaweza mkasubiri tena ndani ya mwezi akatoa kitu kingine. Unaona, au ndani ya mwezi akatoa mara mbili.
Kweli.
Kwa ameshazoea kitu kama hicho. Kwa mashabiki zake naona asivyo wajiandae kwa kitu kipya. Unaona sasa hivi hii itakuwa si ndio hii, itakuwa mimi naamini project ya muziki. Hii ni project mpya ya Diamond. Kwa hiyo watu wajiandae. Hii itakuwa ni kitu kipya kinakuja kutoka kwa Diamond.
Kwa kupokea kitu kipya, au sio?
Yeah.
Lakini sometime labda tu inawezekana kwa sababu hata huyu nani huyu Romy Jons alikuwa anasema kwamba Diamond bwana pale alipo anatamani hata tu kwenda airport na kupiga picha na kurudi nyumbani. So labda inawezekana hizo picha anazipiga ili tu kuendelea kuwasanua mashabiki na nini, unajua zile kuwakalisha tayari. So sio kila picha labda lazima kuwe na project ambayo inakuja. Sio kila picha lazima kuwa na project ambayo inakuja, japokuwa watu wengi wanazungumzia kwa upande huo kwamba inawezekana kuna project mpya ambayo inataka kuja. Unajua Diamond ana nyimbo nyingi sana ambazo kashawaahidi mashabiki na ziko store. Kuna wimbo ambao amefanya yeye pamoja na Wizkid. Tunakumbuka kipindi kile ambako Wizkid alikuja hapa Dar es Salaam kwenye Wasafi Festival, tuliweza kuona wameenda zao kule Zanzibar wakashuti na nini, au sio? Yeah, na pia tuliona kipindi kile ambapo ameenda Marekani, alienda kwenye studio za Swizz Beatz na tuliona pale kabisa wapo na Swizz Beatz, wapo na Alicia Keys. Wapo pale studio. Kwa manake kwa msanii lazima kuna kitu ambacho kilifanyika. Ukiachana na hivyo, kuna project nyingi tu ambazo Diamond anazo na anahitaji kuzitoa kwa mashabiki. So kuna yote mawili, maybe anafanya tu hivyo ili kuendelea kuweka watu active, au sio? Yeah, uendelee kumfuatilia na nini, lakini vile vile huenda anataka kuachia moto mwingine kwa sababu alikuwa anamwambia Zuchu kwamba bwana Zuchu, hebu malizana na mavideo yako haya ili mimi nipate kuongea na wananchi wangu. I say tukumbuke kwamba corona ipo, eh? Corona ipo na corona ipo na inatafuna watu Sasa wanasema kwamba kila kitu kimefunguliwa, lakini tuendelee kujilinda, au sio?
sana. Tuendelee kufuata taratibu zote ambazo zimewekwa na serikali na wataalamu wa afya.
Tuendelee Kweli.
Yeah, of course inavyosemekana watu wanasubiria Jumapili kwa hamu sana, eh?
Yeah, watu wanasubiria Jumapili kwa hamu kwa sababu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alisema kwamba siku hiyo bwana ni siku ya kupiga kelele, ni siku ya kufanya chochote kuhakikisha kwamba yani ili mradi uoneshe kwamba una furaha kwamba Mungu akaweza kutekeleza kujibu maombi yetu, kwa sababu vitu vyote sasa hivi vinaendelea kama kawaida, japokuwa ugonjwa bado lipo, na Rais John Pombe Magufuli alisema kwamba kasi yake si kubwa sana ukilinganisha na mwanzo, au sio?